Sitasahau. Nikakutana na mahitaji mawili matatu, nikasikiliza Jumamosi yote, nikakaa kwenye TV. Mungu alivyo mwema. Jumapili sikuenda kanisani, nikasema mimi naabudu hapa hapa Arise and Shine. Nikaabudu mtume, ukasema kamata tumbo, nikakamata tumbo mtume, nikatapika vitu vya ajabu sana vyeusi, nikatapika kwenye TV.
Ukatapika.
Nikasema ala, kumbe hata kwenye TV mtu anaweza akapona. Basi nikawa kila saa
Pigia Yesu makofi. Aha.
Baada ya hapo mtume, usiku ule ule ukasema, nikasikilizia ratiba zote sasa nikazifahamu. Ukaachilia maji ya saa 3 yale, ukasema achilia maji kila mahali. Nikaachilia maji mtume. Wakati wanaachilia maji nikalala usiku, nikalala usingizi mzuri. Mimi na familia yangu haijawahi tokea tumelala usingizi. Kuna mapaka na mapanya yalikuwa yakipita pita kila siku, siku yasikia kabisa, siku la sauti za panya.
Pigia Yesu makofi.
Usiku ule ule mtume, nilivyoachilia maji nikaenda uani. Nilivyoenda chooni kule ndani, choo cha ndani, nikakutana na uzi mnene kweli mkubwa, uzi wa ajabu umefungwa fundo kubwa sana. Nikaweka mafuta, maana nilikuwa nayo, mume wangu alikuja huku Dar es Salaam, alikuja Akayaleta, nikamwambia leta yale maji kwa mtume.
Akayaleta.
Akakutana na rafiki yake akamwambia kuna mtumishi mwenzetu huku naye ana maji mwenzangu, maana yeye alikuwa bandarini. Akanipigia simu, kunaye mtumishi kwa hapa karibu, rafiki yangu anasema naye ana maji. Nikamwambia hapana, aliyenifungua sio huyo, kaniletee maji na mafuta kwa Mwamposa.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Akaleta mtume. Wakati huo alipoleta jioni yake, nikaachilia maji yale ya saa 3, nikakutana na huo uzi mnene wa ajabu. Ule uzi nikauwekea maji na mafuta, nikaufungua, nikakuta mle kwenye ule uzi kunaye mafundo mawili yamefungwa, uzi ni mweusi, mafundo mawili. Nikachukua mtume, nikapeleka, nikachoma, nikapata ujasiri wa ajabu kweli, nikachoma. Mtume, kwenye hii kongamano la kuvuka na chako, nilikuja kongamano la kuvuka na chako, nikashangaa tena nilipofika tu kwenye kongamano, kanyaga tu vile viwanja, miguu ikaanza kuniwasha. Nikasema leo nimefunguliwa tena kitu kingine. Baada ya kutoka hapo usiku mtume, tumbo likaanza kuniuma, tumbo la chini likaanza kunikata. Nikasema sasa Mungu ni nini tena hichi nataka kukutana nacho? Mbona nimekanyaga vile viwanja najisikia na nguvu. Nikaanza kuumwa na tumbo mtume. Nikaenda asubuhi haja ndogo. Nilivyoenda kule chooni, ilienda haja ndogo, nikapata haja ndogo, kwenye haja ndogo nikatoa uzi na nikatoa unywele ambao ueleweki, umechanganywa na vitu vya kijani kama vile dawa dawa za kutuangwa, zimetuangwa kama vile mtu aliotuanga majani fulani hivi. Nikakuta katikati kuna nani, nikapiga picha mtume. Baada ya picha ikawa haioni, simu inaye nzuri lakini napiga picha ni giza.
Picha inakataa.
Picha inakataa. Nikasema nimekwama wapi? Mwanangu akaniambia mama, vifunge viweke hapo. Baadaye mwenyewe akafungua akasema mbona kama vinaisha. Nikachukua mafuta, nikakumbuka kumbe natakiwa kuweka mafuta, nikaweka mafuta na maji. Siku iliyofuata tena mtume, nikajisaidia vipande vya mkaa.
Vipande vya mkaa.
Vipande vya mkaa nimepiga picha. Nikakaa kidogo tena nikajisaidia vipande vya mbao. Ninamshukuru Mungu mtume, mimi naendelea vizuri. Dada yangu yuko niko naye, naye alishuhudia yale matukio yote, akanisihi sana mdogo wangu nena akashuhudie.
Pigia Yesu makofi.
Nikasema
Ndio hivyo vipande. Ndio hivyo kwenye kamera pale.
Hicho hapo ni binti yake huyo hapa, aliota kama vile mtu anamvuta kwenye mwili wake, anatoa kitu huko anapiga kelele usiku wakati amelala. Ndipo asubuhi alipoamka akakuta huo mwiba upo kitandani. Na kuanzia hapo akawa mzima mpaka leo.
Kitandani. Pigia Yesu makofi. Yesu yuko kazini. Na hiyo ile picha ni nini? Sio ya kwenu hiyo, ya mtu mwingine. Okay. Pigia Yesu makofi. Njooni hapo. Sasa huyu mama anakwambia ameenda kwa waganga mpaka wanakuchanja chale za nini? Hiyo ndio tumeipata leo. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Mama, umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Umetoka Tanga?
Nimetoka Tanga.
Na nyie mmetoka wapi?
Tumetoka Arusha.
Arusha. Wewe Tanga Korogwe.
Ndio.
Umefurahi
sana Tanga, maana hata ulipokuja Tanga wakati ule nilishiriki.
Ulishiriki?
Na mke wa mwanangu naye alipokea.
Pigia Yesu makofi. Tunakuja tena Tanga mwaka huu.
Karibu mtume, tutafurahi sana
watu wa Tanga, nyosha mikono juu. Mwaka huu nitafika. Sawa sawa. Kwa jina la nani? Mungu, ha? Arusha, Singida, kote tunakuja.
Mungu asante kwa ajili ya mwanamke huyu kumponya na kuponya maisha yake na kuondoa mikono ya giza na kumpa nafasi katika utendaji kazi wa nchi hii ndani ya siasa. Naachilia baraka ya kustawi na kufanikiwa. Amen. Nenda ukafanikiwe sana. Weka mikono hiyo. Biashara yako ikapande na kuinuka na kuangaza. Binti, umefurahi?
Sana.
Nani amekuponya?
Yesu.
Amen. Bwana Yesu, asante kumponya binti huyu na achilia neema yako juu yake na ulinzi wako in Jesus name. Amen. Umefurahi mama?
Nimefurahi sana mtume.
Pokea kibali, nuru yenu ikang'ae in Jesus name. Amen. Yuko wapi dada yako? Mwambie aje. Haya, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Fatima Mkinga.
Fatima, tuambie.
Natoka Songea, lakini nilifika Morogoro kwa mtoto wangu kumtembelea. Nilipofika kule akaniambia kwa kuwa mimi naumwa presha. Ikinianza mpaka nikatundikiwe maji vipa 5 na kuniwekea mashine ya kupumuliwa. Basi nilipofika kule mwanangu akasema, mama, kama una imani kuna mtumishi anaombea, mimi nilipie kingamuzi, wewe unaangalia. Kwa hivyo nikaanza kuangalia, kwanza nikadharau dharau.
Ulidharau?
Nilidharau. Nilipoona wenzangu wanapona, kwa kweli nikaanza kuamini na kuanza kujiombea. Kila unaposema mimi nafuatisha.
Ndio.
Kila unaposema mimi nafuatisha. Tunaenda kupima mafuta dukani, bariki mafuta tunabariki.
Mnachukua mafuta mnabariki mafuta yale.
Tunachukua maji tunabariki. Na mtoto wangu mwenyewe alikuwa anakuja kuja huku akabeba mafuta na mpaka ndani mwenyewe watu wengi sasa wanakuja kuombewa mle.
Nyumbani kwenu?
Kwa hivyo
wanakuja kuchukua mafuta.
Wanachukua, anawaagiza wanachukua mafuta na waletea.
Piga Yesu makofi. Nyumba yako itakuwa baraka kwa watu wengi. Endelea.
Basi mimi nilipoanza mwezi wa 7 ule kufika wa 8 mpaka wa 9, kwa kweli nikajiona sina pressure na nilikuwa siwezi hata kunyanyua kitu kizito.
Pressure ikawa imeondoka.
Nikaona naweza kunyanyua maji mpaka nabeba na deki nyumba naweza. Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia Yesu. Nilipofika huko Dar es Salaam nikamkuta mwenzangu kwa mtoto wangu mwingine. Akasema Kawe, nikasema mi Kawe nisikujui, ningeenda kushuhudia. Akasema mi mwenzako naendaga kwa twende nikupeleke. Kwa hivyo tukakuja ile siku ya mkesha tulifika. Na siku ya Jumamosi tukakanyaga mafuta. Nilivyokanyaga mafuta kwa kweli nikaona mwili wangu wote naona mzima kabisa.
Piga Yesu makofi. Umefurahi mama?
Nimefurahi sana. Kwa kweli nimepona.
Umetokea wapi umesema?
Natokea Songea lakini nimefika Morogoro Mang'ura kwa mtoto wangu.
Njoo hapa mama. Kutoka Mang'ura. Ameteseka. Yesu amekuja ili wawe na uzima watu. Kila mahali tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Umefurahi wewe?
Nimefurahi.
Aliyoshuhudia mdogo wako ni sawa?
Ni sawa kabisa. Yani alitoka tu akaenda uani, akaja akaniambia dada njoo. Huyu ni mdogo wangu lakini mimi nakaa mkoani Manyara. Nilikuja mara ya mwisho kabisa kwenye kongamano la kongamano la ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Nikawa nimechukua maji na mafuta nikampelekea. Tulikuwa na yule dada yangu anaitwa Eliwaza. Tukampa, tukamkuta ameenda hospitalini, amepimwa na familia yake hawajakutiwa na ugonjwa aina yoyote. Baada ya kufika akanywa maji. Asubuhi saa 2 anasukwa na dadangu. Akaniita akaniambia, dada, mbona jamani kuna vitu vichafu yani alimwaga vitu vichafu, yani ni mithili ya mkaa umejaa, yani vibaya mno.
Na wewe akakuita uangalie. Piga Yesu makofi. Uwe baraka, umekuwa baraka na utakuwa baraka kila mahali. Pokea kibali. Nuru yenu ikang'aa in Jesus name. Nenda mkafanikiwa. Mama umefurahi?
Nimefurahi sana.
Utawaambiaje Songea?
Nitawaambia wapigiaga simu kwa kweli mwenzenu nimepona.
Unawapigia simu?
Hawaamini.
Wanakuuliza umeponea wapi? Unawaambia
wanasema mbona sisi hatujui channel hii.
Hiyo channel waelekeze mpaka waijue.
Basi na watumiaga kwenye message wanasoma, lakini wanasema bado hatujaijua sawa sawa.
Okay. Njoo hapa. Kwani wana video kule? Wana TV?
Kuna mmoja mmoja navyo.
Haya. Waambie kwenye kamusi cha Azam wanapata kwenye other channel.
Ndio.
Na kwenye kamusi cha Star Time kile cha ndani wanapata namba 117.
Ndio.
Ukitoka hapa utaona wale watu wa kwenye TV pale.
Ndio.
Uwaambie wakuandikie ili waandikie, sawa?
Na hasa wapate kwenye redio.
Ah, redio haipo kule.
Hamna.
Bado hatujaweka, ila TV.
Haipatikani.
Haya. Pokea baraka, kibali cha Mungu juu yako, nyota yako ng'ae, nenda ukafanikiwe. Mtu mmoja anapoponywa anasaidia wengi kupona. Mumsaidie huyu mama. Tuendelee. Haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli katika madhabahu haya Mwenyezi Mungu alionitendea.
Ndio.
Kwanza naomba msamaha, Mwenyezi Mungu anisamee.
Nini?
Kwa kweli mimi ni mtu mmoja ambao nilikuwa ni mbishi sana.
Ulikuwa mbishi sana.
Katika mambo haya ya wahubiri.
Ndio.
Pamoja na waganga.
Na waganga.
Huwa nilikuwa natumia sana maji ya mvua na kinga maji ya mvua na mafuta ya nazi. Huwa ndio nilikuwa natumia sana katika uponyaji wangu. Lakini kuna tukio ambalo linitokea ni kubwa sana kwa kweli. Baada ya kunitokea hilo tukio, dada zangu akaniambia, kaka usihangaike sana, twende kwa Mwamposa. Nikamwambia, huyo Mwamposa kwanza ni nani? Akaniambia hapana, Mwamposa huwa anaponya sana watu, anasaidia. Nikamwambia huyo Mwamposa bwana ni wale wale watu wa Nigeria.
Ni wale wale wa Nigeria.
Watu kutoka Nigeria hao ni watu ambao kwa kweli sitawaamini. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu tu kwa kila jambo langu.
Ndio.
Dada zangu akaniambia hapana, twende. Nikauliza huyo Mwamposa kwanza anatumia nini? Kuna kitu gani ambacho anakitumia? Akaniambia huyo Mwamposa bwana huwa anatumia sana mafuta na maji. Nikamwambia anatumia mafuta na maji, basi haina shida. Kwa huyo mimi nitaenda. Na ni kweli Siku ya siku, sikuja kwa siku hiyo.
ukaja.
Nikaona mambo yangu yanazidi kuwa magumu mno kwa jinsi maisha yanavyokwenda. Basi siku ya siku nikampigia simu dadangu, dada, kwani huyo Mwamposa anapatikana wapi? Akaniambia anapatikana Kawe. Anapatikana siku gani na siku gani? Akaniambia nenda siku ya Jumanne. Nikamwambia siku ya Jumanne basi haina shida, mimi nitajitahidi nitaenda. Na ni kweli nikajitahidi siku hiyo nikaja huku. Nilipokuja huku nikahudhuria, nasikiliza ibada, nikasikiliza mahubiri, neno la Mungu. Kwa kweli ikaniingia sana. Niliporudi nyumbani nikalala. Nilipolala usiku ule bwana nilipata vita vikubwa sana kwa kweli.
Usiku.
Usiku nikapata vita vikubwa mno kwa mwenzangu. Basi nikawa nimekabwa na kabwa na kabwa. Siku ya siku mwenzangu ananiambia bwana, ndotoni sasa kana ananiambia, mshukuru Mungu kwa kuwa una ufalme wa Mungu ni wa kwako.
Ufalme wa Mungu ni wako.
Basi nikastuka usingizini, nikaja nikamwambia mwenzangu, kwa kweli hapa si pazuri. Maisha haya ninayoishi sio mazuri. Nikimbia nyumba zangu kwa kweli. Nimekimbia nyumba yangu Kimara.
Ukakimbia nyumba zako?
Nikakimbia nyumba yangu Kibaha. Nikaenda kuomba msaada labda nikasaidiwe namna ya kuishi. Nikaenda Tabata kwa dada zangu, nikawa nimeenda kuishi huko na gari yangu, nikaenda kuipaki gari kule, nikawa
Nyumba yako umeikimbia?
Ni nyumba nimezikimbia zote. Basi kufika kule Tabata nikawa naogopa hata kulala kule ndani kwa dada zangu, nikawa nalala kwenye gari yangu. Mwezi mzima kwa kweli nimelala kwenye gari yangu. Basi nikaja usiku ananifuata watu wabaya wabaya. Basi nikashukuru Mungu, nikasema asante Mungu, iko siku tu nitakombolewa na mimi.
Ulipochukua maji na mafuta nini kilifanyika?
Nilipokuja hapa nikachukua maji ya upako na ya upako nikawa natumia.
mafuta
Basi nikawa ndo vita vinazidi kuwa vikubwa mno. Basi siku ya ukombozi wa ardhi. Ukombozi wa ardhi nikachukua udongo nyumba zangu ya Kimara, nikachukua udongo nyumba yangu ya Kibaha. Nikaenda kumwaga, nikaona matukio mengi tu. Kwa hivi sasa nikarudi kwa nyumba yangu ya Kibaha, lakini Nikarudi nyumba yangu ya Kibaha.
umerudi?
Kurudi nyumba yangu ya Kibaha na gari ile nikauza, kwa kweli hata bei niliyouza inanitia uchungu sana. Gari nimeuza hapo nyuma hapo Kawe.
Umeuza hapo nyuma?
Kawe hapa hapa. Hata pikipiki haiuzwi namna hiyo kwa kweli. Imeniuma sana mpaka sasa hivi. Na hiyo hela sijui kama nimeenda wapi. Basi huko na huko nikasema basi haina shida, Mungu atanisaidia tu. Mimi yote kwa yote namkabidhi Mwenyezi Mungu. Basi mke wangu ananiambia basi haina shida, tushukuru tu Mungu. Hii mkesha wa
Vuka na Chako.
Mkesha wa juzi wa mwaka mpya, Vuka na Chako. Ulivyotuambia turudi majumbani, basi nikasema basi haina shida, ngoja turudi nyumbani kwa sababu Kibaha ni mbali, basi acha twende tu. Nikakutana na dadangu, dadangu nilikuwa nimemwekea kiti, dada akasema, nikamwambia dada, wanatuambia turudi nyumbani, hakuna mkesha. Akaniambia dadangu, ananiambia hapana, mimi nitang'ang'ania tu. Nitapenya penya mpaka nitaingia ndani. Kuna dada mmoja ambaye tulikutana naye hapa, Anaitwa Mariamu. Yeye huwa alikuwa ananipa sana matumaini. Kweli kabisa, akawa ananipa matumaini ya uponyaji kila siku. Basi ile juzi sasa, mwaka mpya yule, siku ya Ijumaa sasa kumekucha, kesho yake siku hiyo hiyo usiku nilivyolala, nilikuwa na ahadi ya kupeleka barua ya kazi. Nikapeleka barua ya kazi, kapokea, nikamwambia bwana kaleta barua ya mdhamini. Basi nilivyokuwa natoka kupeleka barua ya mdhamini, ile barua ya nini ya maombi ya kazi akapokea, bado barua ya mdhamini. Barua ya mdhamini nilipokuja kuchukua niipeleke, kwanza akatokea mjusi. Alipotokea mjusi yule mjusi huwa alikuwa na kawaida anaingia kwenye mkoba wa mke wangu.
Kawaida.
Kawaida anaingia kwenye mkoba wa mke wangu, anatoka kwenye biashara. Umeona eh? Basi ikiwa akishatokea basi si, yani hamna hela. Kila tunachokifanya hakuna. Kila tunachokifanya hakuna.
Akatokea huyo mjusi sasa.
Akatokea mjusi. Nikamuua yule mjusi. Nikampiga picha ya kwenye simu yangu ya kawaida. Maana simu yangu ambayo ya nini ya smartphone nilinunua, ile simu sikuitumia hata kidogo. Nikasema ngoja ninunue simu hii na mimi niwe natumia kwa ajili ya matukio. Napeleka kwa Mwamposa. Lakini ile simu kwa kweli, uongo dhambi, sijatumia, nimeweka line tu, nimeweka line, sijatumia hata kidogo. Nikampa mke wangu, basi niwekee kwenye mkoba wako, tuondoke nyumbani. Kufika nyumbani ile simu imepotea, hakuna, sema labda imefunguliwa mkoba ule, hakuna, ile simu Kilichotokea juzi baada ya kumua yule nani mjusi, nikawa natoka nipeleke barua ya udhamini.
Tuambie sasa kilichotokea kwa
Yule nimepata usingizi mkubwa sana kwenye gari. Kwa daladala mle, lakini kila ninapolala mle namuona yule mjusi ananipitia mbele. Kila anapokaa hivi yule mjusi ananipitia mbele mpaka nikafika Shekilango, akafika Shekilango nikasema basi nigeuze nirudi zangu nyumbani. Lakini nikafika kule nilipopeleka ile barua, asema majibu niliyopata, nikakata tamaa. Nikarudi zangu nyumbani. Kule nyumbani nikamwambia mwenzangu, kuna kitu nikakiona tena. Nikamwambia mke wangu, najua kuna kitu nakwambiaga mimi, huu mtandao kwa kweli sio mzuri. Vipi? Akaniambia bwana, kaambia bwana sikiliza. Kwa sababu mtandao ninao humu ndani, wewe una kitu ambao kipo umetengenezewa. Kwa hiyo na nakwambiaga siku zote, miaka yote nilikuwa namwambia, hakuwa aamini. Lakini akaja akaamini. Alipokuja kuamini, nikamwambia basi haina shida. Mimi nakuomba twende kwenye madhabahu ya Mwamposa ili ukaondolewe hiki kitu, kwa sababu hiki kitu hakiwezi kuondolewa kwa mganga. Hiki kitu twende kwenye neno la Mungu ukatolewe hiki kitu. Akasema ni kweli, hata mimi mwenyewe naona kabisa kwamba hiki kitu nimewekewa tangu nikiwa mdogo. Umeona? Nikamwambia sawa basi twende tukatoe hicho kitu. Basi usiku nilipomwambia vile, ase Mungu ni wa ajabu sana kwa kweli. Nasikitika sana. Nililala usiku kwa mkele Jumamosi. Nilikabwa, napambana na wale watu, nikapambana na wale watu kwa kweli mpaka naogopa hata kusimulia. Yaani hata haja ndogo sasa ikanitoka pale kitandani.
Wanakukaba.
Napambana na vile vitu. Basi yule mke wangu akasema, amelala usingizi. Akanasema msimkabe, mimi naona moto, moto. Basi mke wangu akanasema namna hiyo.
mkeo
Basi aliposema namna ile, mimi nikamwamsha, wewe amka, angalia ninavyopambana mwenzako. Sasa kana pambana namna ile, kumbe mkono tayari umeshaparalyze, umekaa umejikunja.
Mkono wake.
Mkono wangu. Na ulimi sasa baadaye ukaja ukazama ndani na mdomo ukaenda upande.
Wa kwako?
Wa kwangu mimi. Nikawa nashindwa sasa namna kuongea. Basi nikawa namuonyesha tu ishara tu, naomba mafuta, naomba na maji. Kweli akachukua mafuta yale, akaniweka yale mafuta, akashindwa kupenya yale mafuta mdomoni. Na mkono kupaka kwenye mkono, mkono ukawa unakataa kurudi. Basi matokeo yake akapigia ndugu zangu simu, kuwapigia simu ndugu zangu kuhangaika, dadangu akaniambia na sisi tuko kwenye msiba, kwa hiyo itakuwaje?
Tuambie kwa haraka kilichotokea.
Basi haina shida. Baadaye nikamwambia bwana, sikiliza. Kwa ishara sasa nikamwonyesha ishara, nikamwambia leta hayo mafuta, leta maji, nimwagie maji kwanza. Mwili mzima. Akachukua mafuta yale na maji, akanimwagia, akaninywesha tena mdomoni. Aliponyesha mdomoni, akachukua tena mafuta akanipaka mkononi, mkono kidogo ukaanza kurudi. Kurudi na ulimi ule ukawa haujarudi sawa sawa, na mdomo ukarudi vizuri. Uliporudi ule mdomo vizuri, basi baadaye nikaanza kusikia sasa, naona naanza kuongea kidogo kidogo.
Yes. Tuambie sasa mwisho nini kimetokea?
Na mkono ukaja ukanyooka. Kwa kweli nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa madhabahu haya. Kwanza nashukuru, vile vile naomba msamaha, unisamehe kwa yale ambayo nilikuwa naongea kwamba kwa kweli sitaweza Hawa watu, kuabudu hawa watu pamoja na waganga wa kienyeji.
Uamini. Njoo hapa. Waganga wa kienyeji hutaki kuwaendea hata siku moja. Haleluya. Mke wako yuko hapa? Yuko hapa? Mwambie aje, tuendelee tumalize.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Zuna, natokea Tegeta. Mimi toka niolewe kwenye ndoa yangu nilikuwa sina amani. Nimeolewa 2019 mwezi wa 4 tarehe 20.
Tuambie Mungu amekutendea nini?
Alikosa amani kwenye ndoa yake kwa muda wote huo, lakini baadaye akawa anahudhuria sana kwa waganga wa kienyeji. Wakati anaenda kwa waganga wa kienyeji, kuna mganga mmoja akamfunga mume wake kwenye chungu ama kwenye chupa, akawa amemhifadhi mle. Kwa hiyo akawa anaishi maisha ya kutegemea uganga. Amani inakuwepo ndani ya nyumba kwa sababu ya kumfunga mume wake kule alikomfunga.
Ndani ya chungu.
Ndiyo mtume. Lakini baadaye alisikia habari za madhabahu ya
Unasikia hiyo wanaume? Kama umeweka kwenye chungu na kutoa leo kwa jina la Yesu Kristo. Tuendelee.
Kwa hiyo kila baada ya mwezi alikuwa anaenda kwa mganga anatoa shilingi 30,000 Ndiyo mtume.
kila mwezi. Ili mwanaume aendelee kukaa kwenye chungu.
Kila baada ya wiki, kila Jumamosi anatoa hiyo 30,000 mume wake Aendelee kukaa kule kwenye kile chungu.
ili aendelee kukaa kwenye chungu.
Lakini baadaye alisikia taarifa za madhabahu ya Inuka Uangaze, akawa anakuja hapa. Mara baada tu ya kuja hapa, vile vitu kule vikawa vinaharibika.
Kule kwa mganga.
Kule kwa mganga. Na pia mambo yakaharibika ndani ya nyumba. Kwa alichokifanya, akarudi kwa mganga wake yule bibi, akaenda kumuelezea kwamba yale mambo uliokuwa unayafanya sasa hivi yameharibika. Alipofika kule kwa mganga, yule mganga akasema ngoja nione nini kinachoharibu hayo mambo. Akachukua chungu chake pia akaweka kioo ambavyo huwa wanatumia washirikina, akawa anaangalia ni nani anaharibu vile vitu. Alipoangalia mle ndani ya kile kioo akakuona wewe mtume uko mle ndani una miale ya moto inamsumbua, anashindwa hadi kuangalia mle ndani.
Miale ya moto anashindwa kuangalia.
Kuangalia mle kwenye ile mitambo yake. Sasa akamgeukia Wana mitambo yao mtume alivyosema dada.
wana mitambo.
Kwa hiyo akamuuliza binti kwamba ni nani huyu ambaye namuona humu? Ngoja na wewe nikupake dawa kidogo uweze kuona. Kwa hiyo akampaka binti dawa ili naye aweze kuona mle kwenye kile mitambo yake. Baada ya kupakwa dawa kuangalia mle ndani na yeye akakuona wewe. Kwa hiyo akamwambia huyu ni mtumishi wa Mungu ambako nimeenda. Akamfukuza kule alipokuwa, akamwambia ondoka na pesa zako na sitaki kukuona mpaka leo, na binti ndoa yake ina amani sasa hivi.
Haleluya. Binti alikupaka dawa wapi ili uone?
Yaani nilipoenda yeye alikuwa alinawa dawa usoni. Yule mganga akaa, nimeenda maana nilikuwa nimeshaanza kuhudhuria hapa. Hapa nilikuja sio kwa ajili ya mume wangu, nilikuja kwa ajili ya njozi na tumbo. Sasa Jumamosi hapo kulikuwa na kongamano, mimi sikuja huku, nikaenda zangu Mbagala.
Kwa mganga wako?
Mambo akawa yameharibika usiku nilipotoka hapa, niliporudi nyumbani.
Uliporudi nyumbani?
Nilipigwa sana, yani nyumba nilikuwa naona ya moto.
Ulipigwa na nani?
Na mume wangu.
Kwa ukaona mambo yameharibika ukajua lazima nirudi kwa mganga.
Sasa nikasema huyu niloenda tena nimeenda kufanya mimi sijaenda kwa ajili ya hili, nimeenda kwa ajili ya tumbo na njozi. Mbona yeye kaja kuharibu hadi haya? Huyu kweli sio mtu. Mimi nikampigia mganga simu nikamwambia, mbona mimi ndoa yangu vipi? Kwani akaniambia kwanza wiki ijayo hujaja, ulikuwa wapi? Nikamwambia nipo. Akasema kwanza mbona sikuelewi? Nikamwambia mimi nipo. Nikamwambia lakini hapa nilipo nalia, yani hata sielewi nafanyaje.
Umepigwa.
Nimepigwa sana na nimemwambia akirudi asinikute au yeye anaondoka. Sasa akaniambia kesho asubuhi yani wahi uje hapa Mbagala. Kweli mimi nikatoka hapa mpaka Msongola. Nilipofika kule Mbagala asubuhi nikaenda nikamuelezea, akanitukana kunisema sema tu. Unakaa sana, natakiwa unaongeza ongeza.
Yaani kila siku huwa unajaza vocha eh?
Sasa akawa amenawa, akasema ngoja kwanza tuangalie. Akanawa dawa usoni, akachukua chungu. Kuna kichuguu tulichomweka yule kwenye chupa, afu kuna kichuguu kikubwa. Ndio tumemweka yule mume wangu mle kwenye chuguu.
Ndio mmemweka?
Kwenye vichuguu hivi vinavyokuwa vichuguu hivi.
Vichuguu vya mchwa.
Vinakuwa vikubwa kweli. Sasa mle tukawa tumemweka. Sasa akaniambia ngoja ninayo niangalie ni nini kinachosumbua. Akawa ameangalia. Baadaye akastuka, Mungu wangu, kila akipiga hivi anapiga kwenye nani huko anaangalia haoni. Sasa mimi nikamuuliza vipi, akastuka sana. Akaniambia hebu ngoja naye unayo uangalie huyu mtu maana sielewi, kila nikipiga hatoki ameganda tu. Sasa mimi akanipa ile dawa nimenaa kwenye macho.
Ukanaa uso?
Niliponaa Mimi kwa sababu nilivyoona nimeona mtu kavaa suti, kainama tu ila anaelea kama radi ile, yani imemzunguka miguuni mpaka kichwani.
Amevaa suti na radi.
Lakini mimi nikakugundua, mimi nikastuka, ni macho nikapiga kile kidude mama, nikastuka. Yule akasema unastuka nini? Nikasema Mungu wangu sijawahi kuona huyu mtu mbona. Akaniambia sema ni nani? Mnaenda kwa waganga zenu wakubwa huko afu mnarudi kwa wadogo. Rudi huko huko ulikotoka. Basi
akasema sema ni nani?
Akaniambia nenda huko huko, sisi waganga wadogo wanatoka huko wakubwa. Unaona mambo yameharibika, nenda huko huko ulikotoka, fanya haraka, sitaki hela zako. Na nisikuone kuanzia leo na namba yangu futa. Sasa mimi nikawa nimebaki njia panda, nitafanyeje? Mbona huko nyumbani? Kesho yake Jumapili ndo nikawa nimerudi huku nyumbani. Mambo ndo hayo hayaeleweki.
Sasa yule mganga ulimwambia huyu ni nani?
Nikamwambia yule mganga, mimi nikamwambia baadaye aliposema sana nikamwambia hamna, huyu sio mganga. Huyu ni mchungaji, yupo huko wapi huko kao. Yaani kasi hata kuongea natetemeka. Akaniambia mchungaji gani ambaye amesimama hapa na radi nampiga kila nikimtoa atoki.
Pokea neema na wewe. Aha.
Basi mimi nilipoona hivyo nikarudi nyumbani nikasema hapa sasa naenda kumpokea Yesu.
Ukasema sasa naenda kumpokea Yesu.
Nikasema sasa hapa naenda kumpokea Yesu. Sasa nitafanyeje hapa? Niende karekebisha huku kulikotoka. Jumapili nimekuja hapa ibadani nalia kweli kweli. Baadaye mume wangu kanitumia message kwenye simu, mke wangu nipikie chakula kizuri nakuja, yani sielewielewi.
Hallelujah. Woo. Njoo hapa, njoo hapa. Na wewe pokea kule uliko Jesus. Nini imetokea pale?
Apostle, kuna muujiza hapa wa simu, lakini baba hataki kuonekana kwenye TV.
Haya, asionekane.
Anasema ulipokuwa unaombea kuhusiana na taarifa za simu watu watapokea, yeye alikuwa anamdai mtu zaidi ya miaka mitatu.
Miaka mitatu anadai hela.
Miaka mitatu anadai hela zaidi, anasema zaidi hata miaka mitatu. Lakini mtu huyo alikuwa ni mpangaji wake. Na hadi aliondoka na hiyo pesa.
Akaenda nayo.
Ndio mtu kwa miaka hiyo mitatu yote hayuko naye nyumbani.
Nini kimetokea sasa?
Lakini sasa hivi baada tu ya hiyo anointing anasema amepokea simu ya pesa, amerushiwa message ya pesa.
Pesa yako yote.
Pesa yake yote imerudishwa.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Umefurahi sana.
Sana. Huyu mtu ni mpangaji wangu, aliweza kukimbia nyumbani kwangu.
Alikimbia na hela.
Na hela, hataki kunilipa, namba ya simu akabadilisha. Lakini sasa kilichotokea wakati tunasema hapa kwenye saa 10:51 ameingiza pesa yangu benki na mimi nimeshaipata. Nashukuru sana Mungu.
Pigia Yesu makofi. Elewa na uamini, sema amen. Nenda ukafanikiwe zaidi. Alishaisha miaka mingapi? Maana alishaiacha. Hawatatulia mpaka wakulipe kwa jina la Yesu Kristo. Hawatatulia mpaka wakulipe in Jesus name. Yaani mtu mpaka anakulipa, yeye mwenyewe anashangaa amekulipaje. Brother, umefunguliwa, mkeo pia amefunguliwa. Nenda ukastawi. Nenda ukafanikiwe. Sasa hivi unalala vizuri.
Nalala vizuri.
Sasa hivi hakukabi. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Unaamini Yesu?
Namwamini.
Sema Yesu.
Yesu.
Nakuamini wewe. Uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Nakuamini wewe. Uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Naomba mafuta. Mighty name of Jesus. Jesus. Kazi za giza zimeharibiwa. Mighty name of Jesus. Njoo, unampenda mmeo? Yuko wapi sasa?
Alikuja Jumanne iliyopita.
Alikuja naye?
Nilikaa naye pale.
Alifurahi Sasa hivi anakupenda, mambo safi.
sana. Sana.
Mna mtoto? Unataka mtoto?
Sasa nilipokuwa nimeenda kule, nilikuwa ulinibariki hapa, nilipata mimba. Nilipoenda kule,
Kwa mganga?
Nilipoenda kule, nilikuwa na mimba ndio, lakini nilipoenda kule niliporudi nyumbani tumbo liliniuma, kilitoka kibanzi huku nani sehemu za haja ndogo, kilitoka kibanzi kikavu kama kutoka kwenye mti, na shanga nyekundu mbili na nyeupe mbili.
Ulipiga picha?
Nilivitumaga ni nyuma muda muda. Sema nilikuwa naogopa ili swala la kukuona kwenye nani. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa.
Ulikuwa unaogopa?
Kuongea ili swala la kukuona kule kwenye kioo.
Kuniona kule Kwenye kioo.
Ndio.
Nani mtenda miujiza? Umefurahi?
Ndio.